بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442, tuendelee na darsa ya al-adhkar wal-ad'iyah al-mashru'a ba'da as-salawat al-mafruḍa لشيخنا أحمد بن الحاج الجزائري حفظه الله تعالى. Na leo biidhnillah ta'ala moja kwa moja tutaingia katika mwanzo wa risala. قال الشيخ حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الذاكرين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن سار على دربهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فليس بخاف على المسلم الحريص على الخير أن الذكر من خير الأمور وأنفعها وأجل العبادات وأعظمها، وله من الأجور العظيمة والتحصينات العجيبة ما يحار منه المسلم، لا سيما ما كان منها متعلقا بأدبار الصلوات المفروضة. Ni jambo ambalo halifichiki kwa kila Muislamu aliye na pupa ya kupupia kheri kuwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa mambo ya kheri na yaliyo na faida kubwa sana kwa mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala alipompa bishara Zakaria alayhi salatu wassalam ya kumpata Yahya, katika alama alizompa alla yukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, katika suratu Ali Imran, thalathata ayamin illa ramza. Hapo hapo akamwambia wadhkur rabbaka kathira. Kuzungumza hamna, lakini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala akaelekezwa tena si kwa uchache, wadhkur rabbaka kathira, na umtaje kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi ikitajwa dhikr, Allah subhanahu wa ta'ala huhimiza katika pale anapohitaja dhikr kutaja neno kathira. Katika suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyotaja innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, akataja ibada wasaimina wasaimat. Alipofika katika ibada ya dhikr akasema nini? Wadhakirina Allah kathira wadhakirat والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Fa subhanallah, hii ibada Allah subhanahu wa ta'ala ameihimiza sana. Wallahi lau kama katika ibada ya dhikr hakuna isipokuwa fadhila moja pekee yake, ingetosheleza kuwa ni ibada tukufu mno. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Wakati wote unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul alamin yadhkuruk. Fa idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, wa idha dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khair min mala'ihi. Namna hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala anavyomtaja mja wake. Ndio mmoja katika salaf akasema, inni la a'lamu mata yadhkuruni rabbi, mimi najua wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala anitaja mimi kwa jina langu. Qila wa kaifa dhalika? Qala yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fadhkuruni adhkurkum fa idha dhakartu rabbi araftu anna rabbi dhakarani. Nikimtaja Allah subhanahu wa ta'ala najua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye amenitaja. Na kuna manufaa mengi na ajiri kubwa sana katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama katika hadithi ya Mtume sallam, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallah bihamdihi subhanallah alazim walhamdulillah au subhanallah walhamdulillah tamlaani ma baina as-samai wal ard. Subhanallah walhamdulillah, thawabu yake yajaza mbingu na ardhi. Mtu kusema tu subhanallah alhamdulillah. An-nabii sallam akitaja fadla ya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, asema la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams. Ad-dunya wa ma fiha, ad-dunya wa ma fiha la tusawi 'inda Allah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Hizi kalima nne ukizisema tuko mara moja ni kheri kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo adhkar na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna ajra adhim, kadhalika kuna hifadhi ya ajabu kiasi cha kuwa Muislamu akizingatia hilo aweza kuchanganyikiwa namna gani Allah anavyomuhifadhi mja wake kwa yeye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani Allah humhifadhi mja wake, jambo la ajabu sana. Na kuna mengi ambayo pengine wewe huyajui ambayo Allah amekuhifadhi nayo tu kwa sababu umemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mengi lau kama utafunguliwa ukaambiwa haya Allah amekuepusha sababu wewe ulimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya ajabu sana. Kuna matukio ya kweli yaliyotokea ya kweli. Mimi nishaona watu wawili. Kuna makonman siku hizi huibia watu kwa kutumia sihr, mwajua hivyo. Conman watumia sihr waibia watu. Tena mara nyingi wako kwenye mabenki, chungeni sana. Bwana mmoja hapa hapa tuswali naye msikitini ameingia sema, bwana jana alikuja bwana mmoja, mimi niko benki nataka kuweka pesa, ambeba laki sijui ngapi, akaniamkua hivi. Mimi sikujua nani kampa mkono, si wakati wa corona, kampa mkono. Asema nilipompa mkono akaniambia nipe hizo pesa, nikampa, akazichukua akaenda nazo, mimi namwangalia tu hivi mpaka akaenda zake, mimi nakaa kama mzuka. Wallahi rabbi, asema mpaka akaenda zake. Basi hata nikija nikishtuka, pesa mmempa mtu simjui, hayuko tena pale. Hapa mtu alikuja kunieleza kumekaa. Mimi nilimuuliza swali moja, ulifanya adhkar sabah? Akasema wallahi nilisahau, sikufanya adhkar sabah, sikufanya adhkar sabah. Kufanya ndio sababu ameweza kufanya hivyo, kwa sababu ulisahau kufanya adhkar sabah. Likatokea kwa wapili pia alikuwa tuswali naye hapa hapa, huyu pia akamkuliwa hivi, na yeye wafanya kazi Mahali ana uwezo wa kusema atolewe pesa mtu asitolewe. Sema nitolewe pesa kadhaa, akaamrisha akapewa zile pesa yule bwana akazichukua zile pesa. Asema shatoka shakwenda zake, ndio nashtuka. Sijui nifanya vipi bwana vile. Wallahi swali langu lilikuwa lile lile, ulifanya adhkar sabah? Akasema sikufanya. Wote hao mujarrab, jambo ambalo mimi naliona, nimeelezwa mimi mwenyewe. Huyu huyu al-akh huyu kutoka siku hiyo nimueleze hivyo, akawa hawachi adhkar sabah. Yule bwana akaja tena pale pale kazini, akimwona ni yule yule, na kwa mkuu maana ambia mkuu nani? Mimi. Akaanza kufanya sijui vituko gani vile mbele yake, ambia wajisumbua yeye, hata viniathiri tena sasa. Wallahi na kumwathiri yule jamaa, akaona yale mambo yake ayafanya, akakimbia pale mahali kabla hajakamatwa. Kwa kuna mambo ya shari ambayo Allah akuepusha nayo lau kama utashikamana adhkar. Afghanistan wakati wapigana na Rusia, kuna shariti inaitwa As-Safahat al-Matwiya hawla al-Jihad al-Afghaniya, wakati ule wa 80. Yule anaeleza ni mmoja ambaye walikuwepo katika vile vita. Asema wallahi wakati mwingine mtu yuweza kukanyaga, nafikiri mwajua yale mabomu yale algham za fichwa chini ya ardhi, mtu yaikanyaga na iwapita hailepuki. Tukawa tujiuliza vipi? Asema tukakumbuka katika adhkar sabah tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Nasema wallahi hiyo dhikri ilikuwa tukiifanya haifanyi kazi na chochote. Namna gani Allah amuhifadhi mja wake kutoka na shari. Na haya maneno anazungumza Mtume sallam. Mtume Muhammad sallam kila alivyotufundisha katika adhkar nyingi ameeleza faida yake ni hii. Na pamoja na hayo wengi katika watu wako mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ حفظه الله: فقد أمر الله سبحانه بذكره بعد الفراغ من الصلوات فقال: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumtaja yeye baada ya ibada ya swala. Akatuambia fa idha qadaytumus salata, mtakapomaliza ibada yenu ya swala, mmetimiza ibada ya swala, fadhkurullah, basi mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, tena qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mkiwa mmesimama, mkiwa mmekaa, mkiwa mmejilaza katika ubavu wenu, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja katika sisi ajiangalie ana nasibu gani katika ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ibada sahali kabisa, ulimi peke yake ufanye kazi. Lakini ukitaka kujua kuwa hili jambo ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na usahali wake, mtu aweza kukaa hamtaji kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekaa katika ofisi asubiri muamala, amsubiri yule aliyoko ndani, amchelewesha yeye kumuita kuwa haya tayari ingia. Amekaa pale alalama tu, bwana we, bwana we, watu wengine bwana. Na pengine ni ofisi ya serikali fulani, utakaa wewe paka ujue hiki nini, na watu hawajali labda kule ndani amepewa jukumu na serikali halisimamii vile inavyotakikana. Lakini wallahi ukajishughulisha na dhikr, ajaban namna gani Allah akupa utulivu katika kila sehemu, ajabu sana. Mpaka mwisho waweza kuitwa kuona kama umekatizwa jambo muhimu, na bila shaka ni jambo muhimu zito, hata hulioni lile ambalo umelijilia kama lina uzito. Ukajiwekea wewe wafanya adhkar zako pale, wamswalia Mtume sallam, ufanye adhkar, umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia namna gani Allah atakapokupa utulivu katika mambo yako. Wewe tembea barabarani umtaje Allah subhanahu wa ta'ala, hata nani akaja akakuudhi vipi, habari huna. Wewe uko na subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, kuudhi. Unaona kama yuwakuharibia jambo muhimu sana, bila shaka ni muhimu, zito, lina maana. Waja wewe na kelele zako bwana, hata habari huna.
Na haswa nyinyi mnaipeleka magari, mara tuktuk sijui ishaingia huko, mara pikipiki ishaingia huko. Ukiwa ufanya adhkar habari huna, lakini kama ufanye adhkar matusi yote utasema mbavu, mjinga kabisa, watu wengine wana akili. Najaribu wewe utaliona hilo. Naam, wewe kwenye traffic jam utalalamika tu. Ukifanya adhkar kwenye traffic jam pia ile ruhusa ikitolewa waona umekatizwa katika jambo la raha kabisa, hata habari una. Wallahi jaribu utaona. Inshallah umesimamishwa dakika 10, wewe ufanya adhkar zako, ule utulivu Allah yukupa raha kabisa, tulivu kabisa. Hata wewe utajiona uende mbio katika kupelekaji wako, pia uenda taratibu tu, utafika pole pole, mambo yako utayafanya. Dhikr ina fawaid nyingi sana, kila mmoja ajiangalie nasibu yake na hili jambo. قال وقال عز وجل فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. صلاة الجمعة سورة الجمعة inapomalizika swala ya Ijumaa, basi tawanyikeni katika ardhi na mutafute katika fadhila za Allah. Kisha Allah akasema nini? Wadhkurullaha kathira. Na kama nilivyotajia mwanzo, sehemu yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amrisha dhikr, mbele yake utakuta neno kathira. Mpaka katika hali nzito ya vita, mmepambana na kufar katika jihad fi sabilillah, Allah subhanahu wa ta'ala, ya alladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru, asemaje ile aya? Fathbutu wadhkurullaha kathira, katika sura al-Anfal. Naam, idha laqitum fi'atan fathbutu, jazakallahu khair. Ya alladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathira. Mpaka katika vita Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuja katika hali za kawaida jamani. Wakati ule akili ya mtu yaweza kuruka, vichwa vya katwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akukumbusha kwambia wadhkurullaha kathira, mtaje kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala hata katika hali nzito kama hiyo. وعلم النبي صلى الله عليه وسلم أمته جملة من الأذكار والأدعية الجامعة تقرأ بعد كل فريضة 5 مرات في اليوم والليلة. Na Mtume صلى الله عليه وسلم amewafunza umma wake jumla ya adhkar na dua ambazo zimekusanya mengi sana ndani yake. Na hii ni siri kubwa iliyoko katika dua alizozifundisha Mtume sallam na adhkar. Kwa mfano katika 10 la Ramadhani la mwisho, wale wanaoitafuta Lailatul Qadr, ikiwa mtu ahisi kuwa leo pengine yaweza kuwa ndio usiku wa Lailatul Qadr kwa ile alama anazoziona pale, Mtume sallam ametuelekeza kufanya nini? Ametuelekeza kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hebu iangalie hii dua vile fupi, hakusema mengine mengi, ameitaja hii tu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, bas. Lakini wallahi lau kama utaiangalia maana yake hii dua, haikuacha khairi ya dunia wala akhira, katika maneno mafupi tu. Na ndivyo zilivyo adhkar alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama utakaa ufanye adhkar as-sabah ama adhkar al-masa, sidhani kama itakupita dakika 5, zipe nyingi dakika 10 wamaliza adhkar zako. Hanenda kachukue ganjul arshi wewe, kama usali isha nyumbani, atuambiwa kuna dhikri inaitwa ganjul arshi, hiyo baada ya magharibi hiyo ipige wewe sijui nini mara 70, sijui nini mara 100, sijui vituko gani mara hivi. Chauzwa humu cho kitabu chauzwa humu, kijitabu hivi, sijui kimeandikwa na nani, kisha pale kimeandikwa fadhila, utaletiwa malaika 70,000 sijui wakulinde wewe. Jamani, hii jura mmetoa wapi haya? Kwa dalili gani? Nyinyi mwaona malaika kwani? Hili si jambo la ghaib. Kuna dalili gani nyinyi mnazo? Wasikia wirdu al-Haddadi, man hadha al-Haddad? Haddad katika jina dini ya Allah nani? Wacha yeye Haddad, hata kwa mfano Imam Ahmad angetunga wirdi yake, tungesema leo maana Imam Ahmad hata tunge dhikr katika dini ya Allah.
Mfano unasema hawa ingelikuwa wanavyuoni, ndio tusema hata ingelikuwa mwana wa chuoni wetu mkubwa, imam min a'immati muslimin, hana ruhusa hilo katika dini ya Allah. Huwezi kuwatungia watu dhikri ukawaambia hii sasa mkiitaja mtapata hivi na hivi na hivi. We nani? Upokea wahi kutoka wapi? Wengi katika awamu wasumbuka kwa ajili ya watu kama hawa. Wewe mwana mtu anunua kitabu bwana, jitibu na majina ya Allah. Ina yale majina ya Allah. Haya, si mshakiona hicho kitabu kiko Kiswahili. Kisha Al-Basir, hili jina ukitaka likutibu, shika vidole vyako vya gumba kwenye macho yako kama mwana macho, kisha useme ya Basir, ya Basir, ya Basir. Uweza kumwona mtu kama mwenda wazimu kwa ya Basir, ya Basir. Wewe wafanya mchezo na jina la Allah, wafanya dhihaka na istihza na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu mfano mara nyingi hutoa. Lau kama mmoja wetu, wewe pia utaitwa na mtu kwa jina lako mara nyingi, utamwona kufanya istihza. Mtu akwambie kwa jina lako, mfano wewe nani? Fulani, waitwa Muhammad ama Ali ama Ahmad. Mtu akakuita wewe Muhammad, naam, Muhammad, naam, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Kuna nini? Ya Muhammad, ya Muhammad, uko kuangalia ya Muhammad. Mbona mwacheka? Hajafanya makosa. Kwa ikiwa wewe hukubali kufanywa hivyo, wamfanyia Mola wako aliyekuumba mambo ya haya mambo yamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi almathalu al'a. Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye mchezo na kufanya adhkar namna hiyo. Hakuna dhikri iliyothubutu katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallam jina moja la Allah peke yake, hakuna. Na ndio kosa analolifanya nani? Wale wanaosoma nini? Wanaosoma zile dhikiri za kukohoa zile, wasema Allahu Allahu Allah, kisha wasema hii ni dhikri ya, kuna dhikri al-khassa hii, dhikri al-awam, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ya awam, kina sisi yani watu wa kawaida. Kisha kuna dhikru al-khas, wale khas wasema Allahu Allahu, hawa khas. Kuna al-khassatu al-khassa, wale hawasemi Allahu, wasema ho ho ho, hao khassatul khassa. Khassatul khassa vipi lakini? Yani hawa ndio wafanya sawa, sio? Ho ho ho, hiyo ndio wafanya. Hayo yote makosa katika dhikr. Ibada tukufu kama hiyo wakaifanya namna hiyo. Qala, kwa Mtume salam ametufundisha adhkar na adhiya, ametufundisha adhkar tunazosoma katika kila swala ya faradhi tano, ametufundisha. Wa mimma tajduru al-isharatu ilayhi والتنبيه عليه أن العبادات ومنها الأذكار بعد الصلاة كلها توقيفية، أو أن العبادات كلها توقيفية، كلها توقيفية. أسمع na jambo ambalo ni muhimu kuliishiria na tambii hapa kuwa ibada na miongoni mwa hizo ibada ni hii ibada ya dhikr, ibada ya swala, zote ni tawqifia. Maana yake nini? Ay la majala fiha lilijtihad walistihsan, hakuna nafasi ya mtu kufanya ijtihada na kupendekeza jambo sema hili liwekwe, la, bal la budda likulli muttabi'in min luzumi hadhihi ash-shari'a wa 'adam al-mayl 'anha qadra shu'aira, hata kadri ya unywele mdogo hivi usiwe utatangulia na kumili kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe ni mfuasi kweli wa Mtume sallam. Dhalika liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yule anayetarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na anayemtaja Allah kwa wingi. Fala yajuzu at-taqarrubu ila Allah biadhkarin lam yashra'aha, haifai kujikaribisha na Allah kwa adhkar ambazo Allah hakuzitaja na hakuzielekeza katika adhkar kama hizo. Wala ad'iyatin bid'iyatin lam yaf'alha rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wala sahabatuhu radiyallahu anhum, wala kwa dua ama dua za kibid'a zimezuliwa ambazo Mtume sallama la yeye hakuzifanya wala masahaba wake hakuzifanya.
Watu bwana wamefanya burda ni kila kitu Sheikh Swiss, mpaka ikipingwa kama umepinga nafsi ya Qur'an. Burda imekuwa lazima kila Alhamisi, lakini kama tulivyotaja kuwa hii ni kwa sababu kuna mtuzi wa kuku na chapati tu, alafu wakawakamata wale awam kwa kuwapa wizara kama hizo. Wasikia yule ndio chama na burda, haelewi lolote yule katika kile kinachosoma pale, haelewi kabisa maskini. Hata akitamka ile kufra anayoitamka ndani ya burda haelewi, lakini akaambiwa huyo Busiri huyo achana naye huyo, nini hakosei. Ni sawa. Kwa hivyo kusema kuwa Mtume sallam wa min ulumika ilmi lawhi wal qalami ni sawa hiyo kwake, sio kwa sababu mfulani la amekosea, wa rabbi sama amekosea. Na nyinyi mnaosoma burda wallahi mko katika batil. Chukua hili, najua waonyesha hivi. Na mzee mmoja asema nyinyi mumpotea sana, yani sisi tunashikana na adhkari za Mtume sana, mtumpotea. Wewe washikana na adhkari zilizotungwa na watu, wewe umeongoka, wewe akili yako mzima. Wacha kutumia dalili, bado hatujaingia kwenye adilla. Akili yako ya kuzaliwa wewe huna, ukafikiria hivyo ukapima, malakum kaifa tahkumun. Huyu ameshikilia yale ya Mtume sallam vile vile, wewe umeshikilia yaliyotungwa na watu. Hivi atapotea yule aliyekuwa na Rasulullah, ataongoka yule ambaye yuko na Busiri? Busiri yeye atakuruka, Busiri yeye endeleeni tu. Aliwaambia mweke kila Alhamisi, jamaa waendelea tu. Wewe waziri wa kuku, wewe waziri wa keki, wewe waziri sijui wa vituko gani, wewe utakuwa chapati kila wiki ndio leta wewe. Basi na jamaa picnic. Kisha kwambia njoo siku moja, njoo siku moja, nje mfanye nini? Hoteli kwa nini? Hapa kwa tungwa adhkar na kwa tungwa njia za kumswalia Mtume sana ambazo hakufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili achana nalo. Wa illa Sheikh asema la si hivyo, ikiwa unaamua lazima ufanye, rudda hadha al-amalu ila ala sahibi kama sahat bidhalika al-hadith, ataregeshewa kitendo chake mwenyewe kama zilivyokuja hadith katika hilo. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah kama fi majmu' al-fatawa, la raiba anna al-adhkara wad-da'awat min afdal al-ibadat, hakuna shaka kuwa adhkar na dua ni miongoni mwa bora ya ibada. Wal-ibadatu mabnaha ala at-tawqif wal-ittiba', na ibada zimejengewa kufuata. Tawqif maana simama mpaka ije dalili. La ala al-hawa wal-ibtidaa, si kuzua katika dini ya Allah ukaleta bid'a. Kwani kuna makosa gani? Yako makosa yatosheleza kuwa Mtume sallam amefundisha jambo, wewe wafanya tofauti na ile alifundisha Mtume sallam. Wewe tizama kwa mfano baada ya swala, Mtume Muhammad sallam ambaye ana huruma juu ya umma wake, ambaye hakuna kheri isipokuwa alifundisha umma, ma min nabiyyin yursiluhu Allah illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Hakuna mtume yote, Mtume sallam asema, aliyetumilizwa na Allah isipokuwa atawaongoza umma wake katika kheri anayojulia ni kheri kwa wao. Sasa ikiwa mitume wote waliopita hilo jambo hawakufanya upungufu nalo, itakuja mtume wetu sallam mbora katika mitume wote, hivyo wataka kumsingizia kuwa kuna jambo ambalo hakulifundisha wewe ndio ulijolifundishe. Mtume sallam amefundisha adhkar baada ya sala, wasema hiki, wasema hiki, wasema hiki, wasema kile mpaka mwisho. Aje mtu atunge nyingine ambayo si ya Mtume sallam, aiondoe ya Mtume Muhammad sallam, waionaje? Mfano wake ni kama mfano wa adhana na iqama. Bilal radhiyallahu anhu wa arda ameadhini mbele ya Mtume sallam, akakimu mbele ya Mtume sallam, Mtume sallam akumwambia ongeza hiki au punguza kile. Lakini leo kukatokea watu alafu wakiambiwa kuwa ni makosa, wana Wahabi, sisi tukwambia dini kongwe iliyoko hapa katika huu ulimwengu kuanzia miaka 1400 Mtume sallam ameifundisha huko nyuma. Si Muhammad Abdul Wahhab aliitunga, wala hajatunga dini yoyote yule mwanachuoni.
Wewe una mtu yuadhini as-salatu wassalamu alayka ya rasulallah, adhini ya rasulallah, basi apige kelele hiyo mwanzo, kisha ndio baada ya hapo aseme Allahu akbar Allahu akbar. Huyo anamshinda Bilali, sio? Mmetoa wapi? Suali hilo hamlijibu, mmetoa wapi haya? Ama kuna wengine wanaruhusa kuweka katika dini ya Allah jambo ambalo Allah hakuliamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwani kuna ubaya gani? Hii dini si kuna ubaya gani? Wewe pika pilau yako utie viazi na nyama, mwingine akikwambia mbona unatia viazi, kwani kuna ubaya gani? Pilau yako bwana. Lakini hii ni dini ya Allah, hii ni dini yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huna ruhusa kuongeza wala kupunguza. Wewe vile vile ulivyoipata tekeleza, na tena utakuwa na upungufu kama binadamu. Allah akakwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha fattaqullaha mastata'tum. Upungufu utakuwepo kwako wewe, lakini si kwa dini ya Allah. Kwa usiongeze kabla iqama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa da'una an al-khulafa. Yote toka wapi jamani? Na mwingine aongeze, na mwingine aongeze, na mwingine aongeze, mwisho itakuwa iqama ndefu kuliko swala. Haya mwayatoa wapi jamani? Na wallahi lau kama mtu ataliwacha hilo, wale awamu wanavyompiga na macho ile kama ambaye amewacha dini katika dini, yale aliyozungumza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mpaka watu wakiwacha watu wataona kumeachwa nini dini. Na haya ukiyazungumza kwa mwenye akili, kwa maneno yako kweli, wasema kweli wewe, lakini nyi wakali kweli, sema hivyo. Sasa njoo wewe mwenye hikma, fuata sunna alafu fundishe watu sunna. Wewe ambaye si mkali, si wewe ni ukali tu wewe ndio kuudhi, sio? Sasa basi wewe kuwa mtu wa sunna, kisha kuwa na hikma. Hiyo hikma unaoita wewe upole, kisha ulinganie watu. Ikiwa ni hilo tu la kuzuia wewe tu kuifuata haki, au wajua lakini wakali nyinyi, basi wewe njoo kuwa baridi, utusaidie, uache bid'a, ufuate sunna. Sheikhul Islam aendelea kusema, bal la budda likulli muttabi'in, afwan, ni hapo chini. Tayeb. قال فالأدعية والأذكار النبوية هي أفضل ما يتحراه المتحري من الذكر والدعاء. Dua na adhkar zinazopokelewa kutoka kwa Mtume sallam ni bora wa kile ambacho mwenye kujitahidi ajitahidi katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba nacho. Wasalikuha ala sabili amanin wa salama, maneno makubwa sana. Mwenye kufuata zile zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam yuko katika njia ya amani na usalama. Na hili nitawathibitishia vipi? Mara ngapi mtu ambaye atumiwa dua ambayo haikuthubutu kwa Mtume sallam huwa yuuliza, hii ni sawa kuomba hii? Kuomba dua hii ni sawa? Kwa nini auliza? Sababu hana uhakika, yaweza kuwa sawa, yaweza kuwa si sawa, sio? Lakini ushamuona mtu akiambiwa hii hadithi ya Mtume sallama, hii dua ameomba imethubutu, akauliza hii ni sawa hii? Haulizi kwa sababu aliyezungumza pale nani? Al-Ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yuko salama kabisa, amehifadhika kutokamana na nini? Na balaa ya aina yote. Walfawaidu allati tahsulu biha la yu'abbiru anha lisanun wala yuhitu biha insan, na faida zinazopatikana katika adhkara zilizofundisha Mtume sallam na dua, hakuna ulimi waweza kueleza zile faida zilizoko ndani yake, na mtu hawezi kukusanya zote akazijua zile faida namna zilivyo nyingi. يقول شيخنا حفظه الله: ونظرا لجهل وتفريط الكثير من العوام في الاتيان بهذه الأوراد النبوية المتنوعة دبر الصلوات الخمس وعلى وجهها الشرعي، ukitazamia kutojua wengi katika watu na kuwa na upungufu wengi katika awamu katika kuzileta hizi nyiradi alizozifundisha Mtume sallam aina mbalimbali baada ya swala tano kwa namna ya kisheria, kwa wajhi wa kisheria. Zabartu hadhihi risalata litashhidhi himam adh-dhakirin, Nimeandika hii risala ili kuziamsha himma za wale wenye kumtaja Allah, wa irshadil jahilin, na kuwaongoza wale wasiojua ili wajue, walitambihi almuslimin wa tadhkirihim, na kuwatanabahisha waislamu na kuwakumbusha, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wakumbushe, kwani katika ukumbusho kuna manufaa kwa waumini. Sailan Allah an yarzuqani as-sadada was-sawab wa an takuna jami'atan lima tashattata min masail fi hadha al-bab waja'altuha fi al-mabahith at-taliya. Hizi mabahith inshallah tutakwenda nazo taratibu. Na Sheikh حفظه الله تعالى amekusanya fawaid nyingi sana katika hii risala kama tutakavyoona biidhnillah ta'ala, na kama ilivyo katika rasail zake kuna fawaid nyingi sana, jazahullahu khairan. Kwa kuna mengi ambayo yafungamana hizi adhkar za baada ya swala hizi tano za faradhi, tutakuja kuzisoma insha Allah taala fawaid kama hizo, na biidhnillah taala pengine katika kila halqa tuweza kujaribu kusoma mabhath moja baada ya nyingine mpaka tumalize insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.